Halo, halo, Mheshimiwa Wangosha, hapa ni kituo cha kati cha polisi. Kuna dogo mmoja tuko naye hapa, ametuambia eti anaweza kuchana. Kwa maelezo ametuambia eti anaitwa GOODBOY CEO. Twende kumsikiliza.
Ebana, kumekucha, wanafiki amkeni, mkazidi kunitangaza ni trendi, vijiweni kimenuka, madansa changamsheni, mnacheza mwezi mzima kwa mshahara wa 50,000. Leo kazini kuna kazi, yani tunatiatia watoto mpaka wazazi tunawaamshia, tuliwaambia tunawakamia, tunazingatia tia maokoto. Pati nzuri si maisha yetu tufeki, wewe unagiza tu kudadade, kila kitu nagongea, nguo nagongea, yani utapaka mafuta wanaume wa mjini hawacheki. Kuna wasanii wengine na shangaa hawana ngoma kali, kazi kuvimba kitaa, mitandaoni kujiona mastaa, kumbe wana pesa, wana gari, wana pa kukaa. Ndiyo maana nikiona wanacheka, flow zao zote za kizee zimezeeka, kwenye yanga zangu akija na wafyeka, ninapita baba yao tandika mikeka. Na chana rap fani kama Mr. Brew, ninaweza chana pia kama FDQ, rap zangu zinapendwa na masista do, gang langu wanauliza what you gotta do.
Hey, yeah, nikianza kuchana wananikacha maruko rapa ninawakata kama mwalimu ninawachapa.
Umbea umbea ninaukata, nite Bukoba dangerous rapper, na kama yuko mwingine hemu mlete hapa, sitomweka mabegani nitampakata, alafu mwisho namrudisha kula alikotoka. Nimeanza kuchana toka shule ya msingi, of course nimeshakuwa kwenye rap mindo dingi, lakini bado na respect wazee wangu bana, akina Ralph B wanachana sana, sema game la siku hizi liko tight sana, yani limetawaliwaliwa na vijana. Yeah, a good boy, the most dangerous rapper from BK Sound, Wagwan.